Fitness.
Mchezo bwana nimefanya vizuri, nafurahika na ushindi kwa sababu nimeutafuta na niliahidi nitafanya hivi.
Pengine umeibuka na ushindi wa TKO katika raundi ya mwisho, ni kipi ambacho kimekusababisha ama ni ipi siri iliyoko nyuma yako mpaka ukaibuka na ushindi?
Unajua yule bondia ni mkali, hamna mtu asomjua. Kwa hiyo nilikuwa natumia akili kubwa kwa sababu mimi nimekuja na supporter na nahitaji supporter na nafanya kazi kutokana na wafurahishi washabiki wangu, mimi mwenyewe ndo kazi yangu. Kwa hiyo nilikuwa sitaki kukurupuka. Ningeweza kukurupuka ningepata madhara, kwa sababu alikuwa anakumbatia sana. Nilikuwa nimpige KO raundi ya tatu akiwa anakamata sana. Kwa hiyo nikajua nitampiga tu hatomaliza. Nashukuru Mungu, kwanza nimefanya mazoezi ya kutosha na meneja wangu anisimamia kwa kutosha. Na timu yangu, tunafanya mazoezi ya kutosha chini ya usimamizi ya brother yangu hapa, baba mmoja mama mmoja, usimamizi wa kutosha. Kwa hiyo nilijua lazima nishinde. Sio huyu bondia wote wa kilo 69 hadi 72 nakuja na kanyaga.
Pengine tunafahamu kitu chochote ama katika mchezo lazima ukutane na changamoto. Ndani ya pambano lako hii siku hii ya leo, kuna changamoto yoyote ambayo umekutana nayo hadi pengine watazamaji wangependa kufahamu?
Raundi ya kwanza alinipiga kichwa hapa juu ya jicho. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kubwa, kama ningekuwa sio bondia mzoefu nisingefanya mazoezi ya kutosha angenitoa mchezoni. Kwa hiyo changamoto kubwa. Lakini hizo zingine zote nimeona za kawaida kwa sababu niliona yeye anajiami, lakini nilijua nitampiga KO.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.